Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
2, 3, 4, nguvu, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sawa.
Sasa nipo vizuri 100%. Hii ni caption ya picha kutoka kwa Selemani Kidunda Champion, ameweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka picha akionyesha amevalia t-shirt nyekundu na tracksuit nyeusi akiwa amekaa kwenye kiti, na inaonyesha wazi kwamba yuko na tabibu akiwa anaendelea kucheki afya yake, na vipimo vinaonyesha wazi kwamba hivi sasa champion huyu yuko vizuri na yuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia hiyo picha na hiyo caption ya kuonyesha kwamba yuko vizuri kiafya. Kwa hiyo tumtegemee hivi karibuni kuweza kupanda ulingoni akiwa yuko timamu kiafya. Nikukumbushe tu kwamba awali Selemani Kidunda alipaswa apande ulingoni tarehe 24 Februari mwaka huu 2023, pambano ambalo lilitakiwa lifanyike pale Ubungo Plaza dhidi ya bondia kutoka DR Congo, na mzungumzia Patrick Mukala, lakini pambano lile halikufanyika kutokana na sababu zilizoeleza kwamba Selemani Kidunda alipata homa ya ghafla iliyompelekea kutoshiriki lile pambano. Kwa hiyo siku ya vipimo Selemani Kidunda hakutokea kwenye vipimo, ilikuwa ni siku moja kabla ya pambano husika. Kwa hiyo mambo mengi yakawa yamejitokeza, lakini kubwa zaidi kweli baada ya hapo akawa amethibitisha kwamba alikuwa na homa. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana siku ile ya upimaji uzito na kufanya face off, na tukawa tumeweza kumshuhudia promoter ambaye aliweza kuandaa pambano lile Saada Kasonzo kupitia kampuni ya Kemon Sports, akawa amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa amelizungumzia la kuto kupata taarifa kuhusiana na ugonjwa ambao anaumwa Kidunda na sababu iliyompelekea kuto kufika katika zoezi la upimaji. Na tukawa tumemshuhudia pia mratibu kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Bwana Poli, naye alikuwepo siku ya zoezi. Tuliona namna ambavyo walihuzunishwa kukosekana kwa Bwana Selemani Kidunda kwenye vile vipimo, na ikawa amepelekea wasiwasi huenda asipande ulingoni kutokana na sheria za hapa na pale. Lakini pia tukawa tukashuhudia masaa kadhaa yakawa yamepita, kwa sababu sheria na kanuni ambazo alikuwa amezungumza mratibu kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa akasema kwamba yakipita masaa 8 baada ya vipimo manake pambano hilo litakuwa limevunjika, na tukawa tumeshuhudia kweli pambano kati yake Kidunda dhidi ya Patrick Mukala likawa limevunjika, na Saada Kasonzo akawa amezungumza mambo mengi sana. Alikuwa na wasiwasi katika maeneo mawili Saada Kasonzo. Eneo la kwanza alikuwa na wasiwasi huenda Selemani Kidunda kuto kutoa taarifa na kuto kufika siku ya face off, huenda alikuwa anaogopa kufanya pambano nje ya kampuni aliyoizoea, kwa sababu tunafahamu mapambano mengi sana ambayo ameweza kushiriki Kidunda ni kupitia kampuni ya Peak Time Media. Kwa hiyo sasa alikuwa ameingia kwenye kampuni mpya ya Kemon Sports ambayo imeweza kuandaa lile pambano, huenda ilikuwa sababu ya yeye kuogopa lile pambano. Lakini jambo la pili, Kasonzo tukawa tumemshuhudia akasema kwamba Patrick Mukala ni bondia kweli kweli, na huenda Selemani Kidunda amekimbia pambano hili kwa sababu anajua anaenda kukutana na mtu bora zaidi. Lakini baada ya hapo tukawa tumemsikia pia Poli naye akawa amezungumza sheria na vifungu, na kubwa zaidi ikasemekana kwamba endapo itaonekana kulikuwa kuna janja janja ilifanyika ya yeye kuto kushiriki zoezi la vipimo na kukosa vigezo vya kupanda ulingoni, basi anaweza akapigwa faini na kurudisha fidia na kuilipa kampuni kwa namna ambavyo iliweza kufanya maandalizi kuhusiana na mchezo husika. Baada ya hapo tukawa tumeshuhudia saa chache baadaye taarifa zikawa zimeenea. Selemani Kidunda alikuwa amepigiwa simu na waandishi wa habari kuhusiana na hali yake, akawa amejibu na kusema kwamba anaumwa, amepata homa ghafla, ndio maana akawa ameshindwa kutokea kwenye vipimo. Baada ya hapo pia tukawa tumeweza kushuhudia kabla ya pambano, siku ya pili ya pambano, nazungumzia tarehe 24 yenyewe jioni, alifanya mazungumzo na Azam TV. Tukawa tumemshuhudia Selemani Kidunda alikuwa amewekwa meza moja na Na mwandaaji wa pambano lile Saada Kasonzo, na akawa amezungumza mambo mengi, sababu ikaonekana ni kweli Selemani Kidunda alipata homa, vithibitisho vikawa vimeonyeshwa na tukawa tumeshuhudia lile beef likawa limemalizika. Alikuwa anazungumza kwa hasira sana Saada Kasonzo kwenye zoezi la upimaji, lakini wakawa wamezungumza, wakawa wamemaliza mbele ya television na tukawa tumeelewa namna ambavyo lile pambano kweli Selemani Kidunda ameweza kulikosa kwa uhalali. Baada ya hapo tukawa tumeweza kushuhudia maridhiano malizao wa kabisa kati ya watu hawa wawili, kampuni ya Kemon Sports chini ya Saada Kasonzo na Selemani Kidunda, wakaangalia vifungu wakawa wamemalizana kwamba kweli alikuwa anaumwa, na Selemani Kidunda akawa ameomba kampuni ya Kemon Sports waweze kuandaa pambano lile kwa mara nyingine tena ili aweze kukutana na Patrick Mukala, kitu ambacho tunakisubiri na tukawa tumeshuhudia Bi Kasonzo alivyoweza kupokea lile ombi la Selemani Kidunda kwamba Patrick Mukala atarejea tena nchini Tanzania kuweza kufanya pambano dhidi ya Selemani Kidunda. Kwa hiyo zoezi likawa limeishia hivyo. Usiku ule tukawa tumeweza kushuhudia mapambano mengi tu yalikuwa yamepigwa, na kubwa zaidi ilikuwa main card, pambano kati ya Ton Rashid dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Sabelo Ngebinyana, na pambano lile liliweza kumalizika kwa Sabelo Ngebinyana kuweza kuondoka na mkanda nchini Tanzania, japo usiku ule pia kukawa kuna mauzauza, matokeo yakawa yamesomwa tofauti, mkanda akawa amevishwa Ton Rashid baada ya pambano, lakini mwisho wa siku rais kutoka ABU akawa amepokea matokeo kutokana na lile pambano, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba matokeo yalikuwa yamesomwa tofauti. Mshindi wa usiku ule wa ngumi imenyooka alikuwa ni Sabelo Ngebinyana dhidi ya Ton Rashid. Kwa hiyo Ton Rashid akawa amewachia ule mkanda akaondoka nao bwana Sabelo Ngebinyana. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo. Kupitia ujumbe ambao ameweza kuandika leo hii Selemani Kidunda ya kwamba sasa niko fiti 100%, manake afya imeshatengamaa na yuko tayari kwa ajili ya kurudi ulingoni, na pambano kubwa ambalo tunalitazamia hapa ni kati yake yeye dhidi ya Patrick Mukala. Tuone je, nani ataibuka ushindi. Baada ya kuandika ujumbe huu Selemani Kidunda, wadau wameweza kufurahi sana kuona kwamba Jini Makata Mkatakamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kupanda ulingoni na watu wanasubiri kuona pambano kati yake yeye dhidi ya Patrick Mukala. Kwa hiyo hatujui kwamba lini pambano hili litapigwa kati yake yeye na bondia kutoka pale Kongo, lakini kubwa zaidi watu wamefurahishwa kuona namna ambavyo amepona. Sasa kupitia ujumbe huu ambao ameuachia, kazi imebaki kwa kampuni ya Kemon Sports kuweza kumrejesha tena Patrick Mukala nchini Tanzania kwa ajili ya kupanda ulingoni dhidi ya Seleman Kidunda. Ni tarehe ngapi, itakuwa lini watakutana wakali hawa? Mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini Selemani Kidunda tayari yuko fiti kwa ajili ya mchezo. Je, kwa upande wako unatamani Selemani Kidunda azichape na Patrick Mukala au baada ya kuwa fiti atafutiwe pambano lingine kabla hajakutana na Patrick Mukala kutoka pale DR Congo? Dondosha comment yako hapo chini, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.